DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdallah. Umoja wa Ulaya na Israel zafanya mazungumzo kuhusu mustakabali wa Gaza. Ugonjwa usiojulikana waua zaidi ya watu 50 nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na mamia ya watu wahudhuria misa maalum kwa ajili ya kumwombea Papa Francis. Habari kamili. Brussels. Waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar amesema kuwa hataki uhusiano wa nchi yake na Ulaya ushikiliwe mateka kutokana na mitazamo ya watu kuhusu mzozo kati ya Israel na Hamas. Kauli yake ameitoa wakati Israel imeanza tena mazungumzo na Umoja wa Ulaya kuhusu mustakabali wa Gaza iliyoharibiwa na vita. Saar amefanya mazungumzo na maafisa waandamizi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels, huku umoja huo ukitafakari kuchukua jukumu katika ujenzi mpya wa Gaza baada ya makubaliano dhaifu ya kusitisha mapigano mwezi uliopita. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Israel ameshiriki mkutano wa Baraza la Ushirikiano kati ya Umoja wa Ulaya na Israel akiwa pamoja na mkuu wa sera za kigeni wa EU Kaja Kallas, ikiwa ni mara ya kwanza kwa mkutano huo kufanyika tangu mwaka 2022. Berlin. Kansela ajaye wa Ujerumani Friedrich Merz amemwalika waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuitembelea Ujerumani. Merz amesema atatafuta njia ili kuhakikisha kuwa kiongozi huyo wa Israel hatokamatwa kufuatia hati ya kukamatwa iliyotolewa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ya ICC. Merz ameuambia mkutano wa waandishi wa habari siku moja baada ya chama chake cha kihafidhina kushinda katika uchaguzi wa bunge kwamba ni fikra isiyo na mantiki kwamba waziri mkuu wa Israel hawezi kuitembelea Ujerumani. Kiongozi huyo amesema amemwambia Netanyahu kwa njia ya simu kwamba atafanya juu chini na kutafuta mbinu ili waziri mkuu huyo wa Israel aitembelee Ujerumani bila kukamatwa. Mahakama ya Kimataifa ya ICC yenye makao yake mjini The Hague nchini Uholanzi ilitoa hati ya kukamatwa kwa Netanyahu, waziri wake wa zamani wa ulinzi, pamoja na maafisa kadhaa wa Hamas kwa tuhuma za kuhusika na uhalifu wa kivita uliofanyika Gaza. Washington. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema Ulaya inashinikiza kupatikana kwa amani ya kudumu nchini Ukraine wakati kiongozi huyo alipokutana na rais wa Marekani Donald Trump katika ikulu ya White House katika kumbukumbu ya miaka mitatu ya uvamizi wa Urusi. Akizungumza na Trump katika ofisi ya Oval, Macron amesema lengo lao la pamoja ni kupatikana amani thabiti na ya muda mrefu katika nchi hiyo iliyoharibiwa na vita. Macron hata hivyo ametahadharisha kuwa amani haiwezi kuwa na tafsiri ya kujisalimisha kwa Ukraine. Trump aliyeingia madarakani mnamo Januari 29 ameeleza kuwa hatua kubwa imepigwa hadi sasa katika juhudi za kumaliza mzozo huo. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Kinshasa. Zaidi ya watu 50 wamefariki kaskazini magharibi mwa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kutokana na ugonjwa usiojulikana. Taarifa hizo ni kwa mujibu wa madaktari waliopo katika eneo hilo na shirika la afya duniani WHO. Mkurugenzi wa hospitali ya Bikoro, kituo cha ufuatiliaji wa afya, Saj Ngalebato, ameliambia shirika la habari la AP kwamba muda kati ya kuanza kwa dalili na kifo ni saa 48 kwa wagonjwa wengi. Ngalebato amesema hali hiyo inatia wasiwasi.
Mlipuko wa ugonjwa huo usiojulikana ulitokea mnamo Januari 21 na hadi sasa wagonjwa 419 wameripotiwa, ikiwemo vifo vya watu 53. Mwaka jana ugonjwa mwingine usiojulikana ulisababisha vifo vya zaidi ya watu 100 kusini magharibi mwa Kongo, japo baadaye iligundulika kuwa ni aina kali ya ugonjwa wa malaria. Khartoum. Shirika la madaktari wasio na mipaka limesitisha shughuli zake katika kambi ya Zamzam nchini Sudan inayohudumia zaidi ya wakimbizi 500,000 kufuatia kuongezeka kwa mashambulizi na mapigano katika eneo hilo. Kundi hilo la madaktari wanaotoa misaada ya matibabu linalojulikana pia kama MSF limesema mapigano kati ya jeshi la Sudan na kikosi cha wanamgambo wa RSF yameongezeka ndani ya kambi hiyo iliyoko eneo la kaskazini mwa Darfur. Kupitia taarifa, MSF imeeleza kuwa kuongezeka kwa mapigano kumefanya iwe vigumu kwao kutoa msaada wa kibinadamu kwa maelfu ya watu waliopoteza makazi yao. Imeongeza kuwa imesitisha shughuli zao zote ikiwa ni pamoja na kutoa huduma katika hospitali ya dharura. Mkuu wa ujumbe wa MSF nchini Sudan, Yahya Kalila, amesema hatua ya kusitisha shughuli zao katikati ya janga linalozidi kuwa baya ni uamuzi wa kuvunja moyo, ila hawana budi kufanya hivyo. Na hatimaye Buenos Aires. Mamia ya watu nchini Argentina wamehudhuria misa maalum kwa ajili ya kumwombea kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ambaye amelazwa hospitali akiwa hali mbaya. Watu hao walikusanyika katika mji walikozaliwa wa Buenos Aires nchini Argentina wakati alipokuwa askofu mkuu kabla ya kupewa upapa, alipokuwa wakati huo akiongoza misa na kupinga ukosefu wa usawa na dhulma. Taarifa ya Vatican imesema hali ya kiafya ya kiongozi huyo wa kidini bado si ya kuridhisha, japo imeimarika kidogo. Mwisho wa taarifa hii ya habari.